Jalo amepita pale pale. Jalo weka mkwaju, amekamata mlinda mlango, amecheza vizuri sana Mohamed Mustafa. Nzuri ndani. Wapi? Amekujua mguu wake, mpira umekwenda nje, ni goal kick. Rawa Mohamed na akanyoosha mguu wake. Alikuwa anatafuta bao lake la pili katika michuano ya CECAFA. Moja juu, ishara kwamba niko tayari. Ameweka kona ndani, umekuwa mwepesi kwa mlinda mlango. Wakati huo tayari madhambi amefanyiwa, ni faida wanayopata Jamus. Hiyo hapo iliwekwa kona ya ndani, akaenda kuweka utosi kwenye nyakati ambazo tayari mlinda mlango alishaukamata. Taliwa amewekewa tena njani, Diallo ameweka mpira ndani kule, amekwenda nje, ya kwamba ameotea. Tazama hii, akachomoka pale pale, na ilikuwa ni one against one, na mlinda mlango aliupiga mpira wa chubwi, lakini ulikataa kata kata kuingia kambani na ukaenda nje. Tena kama nzi kwenye kidonda, imechanganishwa tena cross ya ndani, nafasi amecheza vizuri sana, anaifanya Jamus iendelee kutamba. Tazama hii, ilimiminwa cross ya kubembeleza, kichwa cha kuzamia kutoka kwa Ansumana Samura, mithili ya samaki nkizi katika bahari ya Hindi, lakini sevu maridadi sana ya mlinda mlango Majak Maling. Imewekwa tena cross ya chini chini, kule mpira amekaa katika kamba. Wayo wayo wayo, amepiga na kushindilia. Ansumana Samura anaonyanyua mashabiki wa Al Hilal na anaitanguliza Al Hilal akitendea haki jezi nambari 7 aliyoivaa. Ndio wakati ambao anaumia. Tazama hii, walikwenda kuanza mpira ambao ulipenya kama sindano katika mwili wa mwanadamu, cross ya ndani ukamaliziwa na ukakaa katika kamba. Ni bao la kutangulia wanalolipata Al Hilal Omdurman mara baada ya kugonga hodi kwa muda mrefu katika lango la Jamus. Hatimaye wamekubali kufunguliwa milango na wameingia mpaka chumbani. Wamepoteza. Diallo amekwenda chini, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty ambaye amekwenda chini hapo, alilazimisha kuingia ndani akafyekelewa mbali. Mwamuzi hakutaka kujiuliza mara mbili, ameita miguu 12 ya mtu mzima. Mkwaju wa penalty ambao anaupata, bao lake la tatu katika michuano hii. Wacha tuone. Laurent amecheza, Mohamed Mustafa amecheza kwa mara nyingine, double saving. Hii hapa shida ilianzia hapo, penalty akasevu ya kwanza, ya pili tena anawaacha wakiwa salama zaidi Al Hilal Omdurman, na wakati ambao si nzuri na si wakati mwema. Mpaka upande wa pili umiliki ni wa Jamus, amepita katikati yao, ameweka pasi ya ndani kule, mpira umekwenda nje, ni goal kick ile. Amefanya tena kwa mara ya pili Laurent Ramazan, lakini kila alichokifanya kimekataa kutoka kwenye miguu yake. Jaribio jingine zuri. Oh, mpira huo, oh, nje. Hey. Wameanza tena Al Hilal Omdurman, Samura, pasi ya ndani, nafasi tena, oh, bao la pili, 2-0. Abdurrauf Taha anatanua uongozi kwa Al Hilal Omdurman, pasi ya ndani akianzishiwa Ansumana Samura, akaweka pasi ya ndani ikikutana na Abdurrauf Taha alikouweka, yalikuwa ni mateso makubwa kwa mlinda mlango, mpira ambao umekaa katika kimia na mlinda mlango anabaki kupotea, akienda kushoto, mpira ambao umekwenda kulia.
Amemwekea njiani, ameruka ya kwanza kwa kasi mno akitafuta Abdurahifu Taha. Oh. Hey. Ni pasi nzuri, ameingiza cross ya ndani, nafasi tena Diallo, wameondosha Al Hilal Omdurman. Ilikuwa ni heka heka. Hii ni nafasi nyingine ambayo aliitengeneza Al Hilal Omdurman, lakini mpira ambao ulichagua kwenda nje. Lakini hapa alikuwa amewatesa mlinzi wa kati Hanifu Esonga, kuhusu nyavu zake zitingishwe. Asumana aweka mpira mrefu, amepangua mlinda mlango. Wacha tuone, mechekecha ya kwanza, amemimina cross ya ndani kule, mpira umekwenda umepita ule, ni goal kick. Ukae katika kemia, ilikuwa ni nzuri sana, alichekecha ya kwanza Harry Simon akaweka ndani kwa mguu wake wa kushoto kama kijiko, lakini wakabaki wanaogelea patupu, mpira ukapita mpaka upande wa pili. Harry Simon amelazimisha ndani, gonga mpira kichwa, amekaa kambani. Jamak Simon ameingia na bao lake. Hiyo hapo ilikuwa ni pasi ya kubembeleza, cross ya kubembeleza, na ni mpira ambao ameweka utosi, mlinda mlango akatazama tu. Alikuwa mtazamaji kama ambavyo wanatazama wengine wakiwa jukwani, akabaki kuwa mtazamaji kama ambavyo wewe unatazama kwenye TV wakati huu. Lakini ndio wakati ambao ameuzungusha mpira mrefu, oh, amekwenda chini, wameondosha. Wakati huo tayari ni offside, na wakati huo imetosha katika dakika 90 za mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu. Al Hilal wanaibuka kuwa washindi wa tatu. Ni ngoma iliyomalizika kutoka katika uwanja wa Amahoro Stadium, Kigali, Rwanda. Ni full time, Jamus 1, Al Hilal Omdurman 2.